Imekuwa hivyo baada ya Simba kupata ushindi mbele ya Namungo kwa ushindi wa mabao 3-0. Kocha mkuu wa Namungo Juma Mgunda ameweka wazi kuwa kilichowavuruga kwenye mchezo huo ilikuwa ni kadi nyekundu ambayo mchezaji wao aliipata ndani ya uwanja, na jambo ambalo lilifanya wakaweza kucheza wakiwa pungufu kwenye zile dakika ambazo zilikuwa zimebaki. Juma Mgunda ameweka wazi kuwa kilichowavuruga kwenye mchezo huo ambao ulichezwa uwanja wa Majaliwa Februari 19, 2025, jambo ambalo lilifanya wakapoteza pointi 3 mazima. Ni Derrick Mukombozi, nyota wa Namungo, alionyeshwa kadi nyekundu dakika ya 32, hali iliyopelekea wacheze dakika 58 Namungo akiwa pungufu mbele ya kikosi cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids. Baada ya dakika 90 ubao wa uwanja wa Majaliwa ulisoma Namungo 0-3 Simba, mabao ya Jean Ahoua ambaye alifunga mabao mawili yote kwa mkwaju ya penati, ilikuwa dakika ya 45 na 71, huku bao moja likifungwa na Steven Mukwala, ilikuwa dakika ya 90. Kwenye mchezo huo Simba ilipata penati 3, mbili zilisababishwa na Shomari Kapombe na mpigaji alikuwa ni Jean Ahoua, na moja ilisababishwa na Elie Mpanzu, mpigaji alikuwa ni Leonel Ateba dakika 51. Ile mikono ya kipa Jonathan Nahimana iliokoa penati hiyo. Mgunda amebainisha kuwa anaheshimu maamuzi ya mpiga filimbi akiwa uwanjani, haijalishi anajua ama hajui, lakini kilichovuruga mipango ya mchezo ule ni kadi nyekundu ambayo aliipata. Kusema ukweli, ambacho kilivuruga mipango ya mchezo wetu ni kadi nyekundu ambayo mchezaji wetu alipata. Unaona kwamba tulianza mchezo vizuri na mchezaji wetu muhimu ambaye alikuwa kwenye mpango kazi alionyeshwa kadi nyekundu. Hapo ndipo ambapo mambo yakabadilika. Tumepoteza mchezo wetu, tunakubali, kwa kuwa ikiwa unacheza na timu yenye wachezaji wakubwa kama Simba halafu mchezaji wako anapata kadi nyekundu, mnakuwa wachezaji pungufu. Hapo inahitajika kazi kubwa. Siwezi kumlaumu mpiga filimbi hata iweje, iwe anajua ama hajui, ninaheshimu maamuzi yao. Hiyo ilikuwa ni nukuu ya Juma Mgunda baada ya filimbi ya mwisho kupigwa katika uwanja wa Majaliwa wakiwa nyumbani. Ndani ya msimu wa 2024-25 Namungo imepoteza jumla ya pointi 6 mazima mbele ya Simba, ambapo mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa uwanja wa KMC Complex walipoteza pia, na mchezo wa pili ambao unakamilisha dakika 180 kwa Simba na Namungo ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ulichezwa uwanja wa Majaliwa, Namungo pia walipoteza mchezo huo, hivyo wamekwama kusepa na pointi mbele ya Simba ambayo imekuwa kwenye mwendo wake wa kusaka pointi 3 ndani ya uwanja. Moussa Camarra ambaye huyu ni kipa namba 1 wa Simba alianza kikosi cha kwanza kwenye mchezo huo na unakuwa ni mchezo wake wa 19 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na uzi wa Simba, kwa sababu yeye ndio chaguo la kwanza la Fadlu, ambapo benchi alikuwa Ali Salim, na ikumbuke kwamba Kamara kwa sasa yeye ndo mkali ambaye anaongoza kwa kuwa na clean sheet nyingi ndani ya uwanja. Kamara ana jumla ya clean sheet 15 mpaka sasa akiwa amecheza jumla ya mechi 19 zote ambazo Simba amecheza kwa sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kwenye ule mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa Oktoba 25, 2024 uwanja wa KMC Complex, baada ya dakika 90 ubao ulisoma Simba 3-0 Namungo. Kwa maana hiyo Namungo ndani ya uwanja katika dakika 180 imeshuhudia ikifungwa mabao 6 na Simba na imepoteza pointi 6 mbele ya Simba kwa msimu wa 2024-25 katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo ligi ya Bongo kwa sasa ni namba 4 kwa ubora. Wakati Mgunda akibainisha kwamba wao hawezi kumlaumu mwamuzi na yeye hawezi kumlaumu mwamuzi, kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids yeye ameweka wazi kuwa anawapongeza wachezaji wake kwa kazi kubwa ambao wameifanya na anatambua kwamba wanatimiza majukumu ndani ya uwanja kwa kuwa ushindani umekuwa ni mkubwa na kila mmoja ana nafasi ya kufanya vizuri, hivyo wanaamini wataendelea na kasi yao hiyo kwenye mechi ambazo zinafuata. Simba ipo nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa imekusanya jumla ya pointi 50, ni mabao 41 imefunga baada ya kucheza mechi 19 ambazo ni dakika 1710. Ina wastani wa kuwa na hatari kila baada ya dakika 41 na ni timu ambayo inaongoza kwa kutofungwa mabao mengi ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ni mabao 6.
Hivyo kipa Kamara yeye kwenye dakika 1710 katunguliwa mabao 6 tu ambayo amefungwa. Miongoni mwa timu ambazo zimemfunga Kamara ni Coastal Union ya Tanga, mchezo uliochezwa uwanja wa KMC Complex. Kumbuka kwamba kwenye mchezo huo baada ya dakika 90 ubao ulisoma Simba 2-2 Coastal Union. Mchezo mwingine ambao Simba ilifungwa ilikuwa ni dhidi ya Kagera Sugar uliochezwa uwanja wa Kaitaba, ambapo baada ya dakika 90 ubao ulisoma Kagera Sugar 2 5 Simba, ambapo kwenye mchezo huo Jean Ahoua ambaye ni kinara wa utupiaji ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mastaa wa Simba hasa kwenye upande wa viungo akiwa na mabao 10 na pasi zake 5 za mabao, alifunga bao moja kwa pigo la faulu akiwa nje kidogo ya 18. Ni Ahoua alichaguliwa kuwa mchezaji bora kwenye mchezo dhidi ya Namungo uliochezwa uwanja wa Majaliwa. Hiyo ni baada ya kufunga penati 2 kwenye mchezo huo, akiwa ni mchezaji ambaye alifunga mabao mengi kwenye mchezo huo, na ni yeye amekuwa akitumia ule mguu wake wenye nguvu, mguu wa kulia katika kufunga mabao. Hivyo katika mabao yake yote 10 ambayo amefunga ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2024-25, katumia mguu wake ule ule wa kulia kwenye kufunga mabao. Mchezo huo unaingia kwenye rekodi ya kuwa mchezo ambao umekusanya penati nyingi kwa Simba ambazo ni 3 ndani ya uwanja, ambapo Simba ilipata penati hizo zote baada ya wachezaji wake kuchezewa faulo ndani ya 18. Penati 2 alisababisha Shomari Kapombe na penati 1 alisababisha Elie Mpanzu, huku Mpanzu penati yake ilipigwa na Leonel Ateba ambaye alikosa penati hiyo, huku zile ambazo zilisababishwa na Shomari Kapombe, Show Me The Way, zikipigwa na Jean Ahoua. Huyu mwamba zote alizifunga. Ahoua katika penati 5 ambazo amefunga zote. Ahoua katika mabao 10 ambayo amefunga ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, matano amefunga kwa penati, na penati ambazo amekuwa akipiga yeye jamaa amekuwa kama anahesabu hivi, hesabu kadhaa, anaganda hivi kisha anapiga, lakini anatajwa kuwa miongoni mwa wapigaji penati bora ndani ya ligi, ila yule kipa ambaye atakuja kumuotea atautoa, ambaye atakuja kumuotea kipa huyo atakuja kuonesha balaa kubwa sana. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, ameweka wazi kuwa Ahoua ni mpigaji mzuri wa penati na hajawahi kukosa penati ndani ya uwanja. Hivyo ni mchezaji ambaye wanamtegemea na wanaamini atafanya mambo mengi zaidi ndani ya kikosi cha Simba ambacho kwa sasa kipo nafasi ya pili ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kinaongoza kwa timu ambayo wamepata penati nyingi ndani ya ligi ambazo ni 10, na katika hizo 9 walifunga na moja ilikoswa, na aliyekosa ni mshambuliaji Leonel Ateba. Tusubiri na tuone ni nini ambacho kitatokea kwa mwamuzi na yapi ambayo yataamuliwa juu yake, kwa sababu katika mchezo huu alitoa kadi nyekundu ambayo imeleta gumzo kila kona, watu wengi wakihoji imekuwaje, ni nini na nini, lakini yote kwa yote mwamuzi anajua sababu ambayo alimfanya akaweza kutoa hiyo kadi nyekundu. Tusubiri na tuone namna gani itakuwa. Sauti ya Lunyamadi Zamliuka, a boy from Njombe, place to be.